Bunge la Seneti linaendesha vikao maalum katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan mjini Eldoret, ambapo leo kamati ya uhasibu wa fedha za umma imemdadisi gavana wa Baringo Stanley Kiptis kuhusu uzembe wa kukusanya ushuru pamoja na malimbikizi ya madeni ya kaunti hiyo. Stephen Leto anafuatilia vikao hivyo na sasa anatupasha zaidi kutoka Eldoret.
Naam, asante sana Nimrod Taabu mkiwa studioni Nairobi. Hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret, ni seneti mashinani, na hapo asubuhi kama ulivyotaja ni kwamba kamati ya seneti kuhusu uhasibu iliweza kumchunguza ama kumuuliza maswali gavana wa kaunti ya Baringo Stanley Kiptis, ambaye aliweza kuulizwa maswali kadha wa kadha ikiwemo pesa ambazo yadaiwa kwamba kaunti hiyo bado haijaweza kuwalipa wanakandarasi kutoka mwaka wa 2014 na 2015 ipatayo shilingi milioni 174. Na kulingana na seneti ni kwamba kuna utepetevu katika kaunti hiyo, na wamemtaka gavana wa kaunti hiyo Stanley Kiptis kuweza kukaza mfereji wa pesa za kaunti hiyo ili kuhakikisha kwamba ufisadi umeweza kumalizwa ili watu ama wafisadi wakome kufyonza pesa za walipa ushuru katika kaunti ya Baringo. Lakini la mno ni alasiri ya leo ambayo tunatarajia vikao vya kwanza vya seneti nje ya Nairobi viweze kutekelezwa ama viweze kufanyika kuanzia saa 8:30, ambapo spika wa seneti Ken Lusaka ataongoza kikao hicho, na ni kikao itakayoendeshwa kuanzia saa 8:30 hadi saa 12:30, na baada ya hiyo basi kamati mbalimbali zitaweza kuratibu shughuli za hapo kesho. Hapa tulipo ni katika hospitali ya rufaa almaarufu Moi Teaching and Referral hapa katika eneo la Eldoret, ambayo kamati ya seneti kuhusu afya imeweza kuzuru katika hospitali hii na kuweza kuangalia jinsi huduma za afya zinaweza kutolewa kwa wananchi, na ni msaada upi wa fedha ambayo hospitali hii ya rufaa ya Moi inahitaji ili kuweza kuboresha zaidi utoaji wa huduma za kiafya kwa wakazi wa Eldoret na eneo la Rift Valley kwa ujumla. Kwa hivyo mengi zaidi ni kuhusiana pia na mjadala ambao unatarajiwa kuzuka katika bunge la seneti asubuhi ama mchana wa leo, ikiwa ni njama ya kuhakikisha kwamba wale wawakilishi wa wadi wateule wameweza kupata marupurupu ya usafiri, manake wapo zaidi ya 500 katika kaunti zote 47, na kuna pendekezo ambalo litaweza kuwasilishwa katika bunge la seneti katika eneo hili la Uasin Gishu kwamba wawakilishi hao wateule waweze kupewa marupurupu ya usafiri kama wale waliochaguliwa. Na hayo ni baadhi ya mengi tunayotarajia, lakini la mwisho zaidi ni swala ama ni sakata ya shamba la Ruaraka ambalo tayari ripoti ilishawasilishwa katika bunge la seneti kabla ya bunge hii kwenda mapumzikoni, na tunatarajia kwamba huenda mchana ya leo kukawa na mjadala ama mwelekeo wa ni lini seneti itaweza kujadili ripoti hiyo ambayo iliweza kuwatia kurunzi baadhi ya mawaziri akiwemo waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Lakini la mno ni kwamba siku ya Alhamisi kumekuwa na tuhuma kwamba kumekuwa na ufisadi katika uchunguzi wa sakata hiyo ya shamba ya Ruaraka, na tayari spika wa seneti anayeongoza kamati spesheli ya seneti anatarajiwa kukutana na baadhi ya wale waliozingiziwa kwamba waliweza kuitisha mlungula ili waweze kuandika ripoti ambayo ingeweza kuwaondoa baadhi ya mawaziri kutoka lawama ya shamba hilo. Lakini hilo tuarifiwa kwamba lilikuwa lifanyike leo, lakini limeweza kuahirishwa hadi siku ya Alhamisi. Kwa hivyo ifikapo mjadala wa ripoti hiyo, basi huenda kukawa na mkwaruzano ndani ya seneti hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Lakini zaidi ni Nimrod, baadaye katika taarifa zetu za hapo za saa 10, saa 1 na saa 3 tutaweza kukupakulia mengi zaidi kuhusiana na yale yote ambayo yameweza kutekelezwa hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret.